Makomedian wamejitokeza, tumeona katika posti mbalimbali, tumeona makomedian wameanza kwenda kujibu katika posti za wachambuzi ambao wamekuwa wakimshambulia RAYVANNY, wakidai kwamba RAYVANNY bwana ameshuka mno kimziki, anategemea kolabo ambazo zinatokana na nyimbo ambazo amezitoa huko zamani, anapata pesa kupitia nyimbo ambazo amezitoa huko zamani. Sasa hivi hana hit song yoyote ambayo inamweka mjini. Hapo anazungumzia Mama Tetema. Lakini kutokana na vitu vyote hivyo ambavyo vimeibuka huko, ni kwamba moja kwa moja mambo yanazidi kuwa mengi, lakini makomedian wanaonekana kwamba bado wako na msimamo, wameshikamana na RAYVANNY kumtetea dhidi ya wachambuzi. Tumeona wakina Shafi Brand wamekuwa wakimtetea sana RAYVANNY katika kila posti ambayo wachambuzi wamekuwa wakiiweka kumsema vibaya RAYVANNY. Lakini mwingine, komedian mwingine ambaye naye pia amejitokeza hapa bwana kuja kuzungumzia hili swala, si mwingine bali ni Kipotoshi. Na hii post ya Kipotoshi bwana RAYVANNY amekuja kulike. Kipotoshi ameandika, ameposti picha ya RAYVANNY kisha hapa chini akaandika caption inasomeka kwamba "Homeboy, hili swala la wachambuzi naomba hii vita niachie mimi kaka, maana ni mdogo sana, hasa kwa sisi vijana ambao tumekulia Isanga na Ndonde." Akasema bwana, kuanzia leo Suma niachie mimi, maana alikuwa msanii mwenzio, ila baada ya kwenda Sauzi karudi Bongo amekengeuka. Akasema kwamba huyu wa kwa Haji Manara naye pia ndo kabisa vita yake napiga nikiwa nimekaa chini, maana pale Magege na Mapelele watanichekesha sana nikishindwa. Akasema kwamba bwana, wengine siwajui sana, ila kuanzia leo atakayeinua kichwa, Wanyakyusa wanasema kwamba koma ne kepiki ojo mwandandonga isile ikwakwa embulo, alafu akamtagi hapo RAYVANNY, hapo ameandika Kinyakyusa. Kwa hiyo ni kwamba Kipotoshi ameahidi kumtetea RAYVANNY mwanzo mwisho kwa mchambuzi yoyote atakayeinua kichwa kumsema vibaya. Naam bwana, wachambuzi baada ya kumsema sana RAYVANNY ni kama vile sasa hivi wanataka kuhamia kwa Harmonize, maana tunafahamu kwamba wachambuzi wameanza kumsema RAYVANNY kwamba ameshuka sana kimziki, umeona bwana na sababu ni kwamba hajatoa hit, umeona bwana, kwa mwaka huu hapa, lakini pia vile vile of course anafanya show nje, lakini show anazozifanya nje ni za nyimbo ambazo zimeishapitwa na wakati, yani nyimbo za muda kama vile Mama Tetema ndio ambayo inampa show RAYVANNY nje, inampa collaboration mpaka leo, na pia vile vile inampatia pesa. Kwa hiyo hivyo basi inapelekea wachambuzi kuanza kumsema vibaya kwamba RAYVANNY ameshuka kimziki, anapata pesa kupitia nyimbo ambazo zilishatoka miaka mingi iliyopita. Sasa hili jambo bwana ni kwamba limepelekea Faima kuibuka na kuanza kutukana wachambuzi, wachambuzi wakaanza kumjibu, na ni moja kati ya story ambayo imetrend sana huko mtandaoni siku hizi mbili. Sasa hapa bwana ni kama vile sasa hivi baada ya kumshambulia, yani hawa wachambuzi baada ya kumshambulia sana RAYVANNY, sasa hivi kama vile wanataka kuhamia kwa Harmonize. Huyu hapa ni Optiger, mmoja kati ya wachambuzi huko mtandaoni, amekuja ameweka post hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba binafsi naona kama vile Harmonize ameshuka sana kuliko hata RAYVANNY, lakini wachambuzi tuko kimya katika hili. Wadau hapa bwana amekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa bingwa wa nyumba anasema kwamba bwana, huko kubaya mdogo wangu. Mwingine anasema bwana, Harmonize at least ana hit songs hapa na pale. Mwingine amesema kwamba bwana, wachambuzi mmeanza du. Umeona bwana, wadau bwana anakuambia kwamba wachambuzi wameshaanza sasa hivi wanataka kuhamia kwa Harmonize. Comment nyingine ni hii hapa. Kuna wadau hapa wamesema bwana, kumekucha, wajuaji sana hawa jamaa. Kuna mwingine sema sasa inabidi muhamie kweli kwa Konde. Naona mmeamua sasa mwanze kumchokoza. Wachambuzi nyinyi mnataka kutukanwa. Kuna mwingine anasema bwana, Harmonize amuwezi hata afanye nini. Huyo anasema bwana, wachambuzi wako kama wadada malaya hawana msimamo. Kuna mwingine anasema bwana, Hamo ni bangi hamjui nyinyi, changanyeni, mtatafutwa mlipo, mpigwe mangumi ya kutosha. Mshikaji anapita hivi hataki kabisa mambo mengi, yani subilieni muulizeni Baba Levo.
Mwingine amesema bwana, kwendeni zenu huko, ameshuka wapi da au? Kuna mwingine amesema kwamba mbona hata Diamond naye pia ameshuka, hatushtui hata kidogo siku hizi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa story ambazo zimeanza kuhamia tena kwa Harmonize baada ya kutoka kwa RAYVANNY, wachambuzi hao. Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mitandaoni na hii bwana inahusiana na RAYVANNY Vanny Boy. Kama unavyoelewa kwamba RAYVANNY bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sio tu Tanzania, sana sana ni kwamba jamaa anafanya vizuri mno internationally, yani kimataifa. So hiyo ni sifa ambayo RAYVANNY yuko nayo na kila mtu anafahamu kwamba RAYVANNY bwana ni one of the most penetrated globally artist from Tanzania. Yani ni msanii ambaye ameweza kuteka soko kubwa zaidi kimataifa kutoka Tanzania, kitu ambacho kinafanya RAYVANNY aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao kuna uwezekano akafanya vizuri nje zaidi kuliko ndani, which inaleta shida kidogo, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba utagundua kwamba kibongobongo wa Tanzania wana tabia ya kwamba wanataka watoe ngoma kali bongo then ndo wanakupa heshima. Sasa ukiwa unafanya ngoma zako zinaenda nje zaidi, ndani hapa hazifanyi vizuri, au unatoa hiti ambazo zinafanya vizuri nje, hapa kibongo bongo hauna hiti au watu hawakubali sana nyimbo zako, inasababisha ile heshima inakuwa imeshuka. Sasa hili ndo tatizo ambalo linalomkabili RAYVANNY, kwani wadau wengi sana wanadai kwamba RAYVANNY bwana ni msanii ambaye ametoa hiti miaka hiyo, kama vile Tetema ndio nyimbo ambayo inamfanya RAYVANNY aweze kufanya show za nje ya nchi, nyimbo ambayo sasa hivi hapa Bongo haina tena mchongo, kwani watu hawaifagilii tena kwa sababu imeshapitwa na wakati, lakini nje sasa hivi inafanya vizuri. RAYVANNY hajafanikiwa kutoa hiti hapa Bongo kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea kuleta dharau kwa namna moja au nyingine, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea moja kwa moja Vanny Boy wadau mbalimbali wamekuwa wakipata nafasi ya kumsema, kumchambua, kumsema vibaya au kumcriticize kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo hata mwenyewe pia RAYVANNY linamkera. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakitumia hizo pointi kumwandama nazo RAYVANNY. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Huyu bwana ni mwanahabari lakini pia vile vile ni mchambuzi huko mitandaoni ambaye bwana ameliibua hili jambo ambalo limemake headline huko mtandaoni sio kawaida. Huyu Kendrick bwana yeye alianza kwa kuandika kwamba kwa nini RAYVANNY amepoteza sana mvuto siku hizi, hashtui yupo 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 tu. Yani ameandika hivyo kwamba yupo yupo tu. Then huyu Kendrick Kalisa akaendelea kusema kwamba je, hana uongozi mzuri au nini kimetokea kwake? Namkubali sana Chui, talent kubwa inaangamia kwa kukosa maarifa. Mshtuweni anapotea huyo. Huyu Kendrick Karisa ameandika hivyo kwamba RAYVANNY bwana watu wamshtue kwani anapotea. So huu mjadala wote wa issue za RAYVANNY zimeanza kutrend huko mitandaoni. Chanzo cha hayo yote ni posti ya huyu mchambuzi na mwanahabari anayefahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Sasa huyu jamaa bwana hakuishia hapo, akaendelea hapa chini kuweka comment, akaweka caption hapa chini, maana hiyo ilikuwa ni screenshot ya maneno ambayo alikuwa ameandika then akayaposti. Sasa hapa chini bwana katika caption akaweka ujumbe mwingine mrefu sana akiwa na sababu zake. Jamaa akaandika kwamba bwana pray for RAYVANNY, yani mumuombee RAYVANNY. Alafu hii post iko very dramatic, yani na maemoji kibao. Akaandika kwamba bwana, naumia sana kuona msanii mwenye rekodi za kutisha Tanzania amepoteza kizembe, anapotea kizembe, shida nini? Au ndio laana za Mac Voice zimeanza kufanya kazi? Akaendelea kusema kwamba mwana anapotea, yani no hit. Akaweka emoji kibao hapo za kulia. Akasema kwamba ikumbukwe kwamba shida kubwa ya wasanii wetu wakubwa bwana, wana uongozi hewa. Yani unakuta msanii ana meneja lakini meneja hana uwezo wa kumshauri kitu chochote. Hii ni mbaya sana. Hii kitu bwana inawapoteza wasanii wengi. Then huyu Kendrick Kalisa bwana akaandika hapa chini kwamba ushauri wake sasa kwa RAYVANNY, akaandika ushauri wangu kwa Vanny Boy.
Moja, kwanza kabisa unatakiwa ukubali kuwa umeporomoka kimziki, unatakiwa uongeze juhudi kidogo kufikia wenzako walipo. Mbili, RAYVANNY inatakiwa upunguze kundi kubwa la machawa linalokuzunguka lisilo na faida yoyote, lisiloweza hata kukuambia ukweli unapokosea. Wao kazi yao ni kukusifia tu kwa kila jambo. Tatu, RAYVANNY anatakiwa aongeze nguvu kubwa ya promo kwenye mziki wake anatakiwa aongeze promo kubwa kwenye mziki wake, kwani mambo yamebadilika sana. Atafute njia nzuri ya kufanya promotion ya mziki wake, itamsaidia sana. Pesa anayo, fitna anazijua, Mnyamwezi, waganga anao wa kutosha, sijui nini kinamfelisha. Hicho ndicho alichokiandika huyu Kendrick Kalisa kuhusiana na RAYVANNY, ambapo wachambuzi wenzie bwana wamejitokeza hapa pamoja na wadau mbalimbali kulizungumzia hilo swala au wamekuja kuweka maoni yao hapa chini. Sasa kwenye comment section hapa huyu hapa ni Elmando, huyu naye pia ni mchambuzi, ameandika kwamba bwana muulizeni Mzava. Alafu jamaa akaja akasema kwamba Mzava atakuja kutukana tu, ila hana msaada wowote kwa msanii wake. Suma Mnadhareti amecheka. Mr Pimbi akaja hapa na yeye pia akaandika kwamba anaishi angani, anapulizwa upepo wa Mungu. Shafi Brand huyu ni comedian, amekuja ameandika kwamba bwana unataka ashtuaje we jamaa, au unataka awe anaua wasanii wenzie? Kendrick we ni mnafiki sana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Eris Mzava ambaye huyu sasa ndo meneja wa RAYVANNY, na yeye pia amekuja ameiona hii posti akaja hapa akaweka maoni yake. Sawa eh? Huyu ni Eris Mzava ambaye inasemekana kwamba ndiye meneja mwenyewe sasa wa Vanny Boy. Nataka kusomea hapa comment ya au maelezo ya Eris Mzava. Ameandika kwamba bwana jamani.